Ukitaka kujua maisha yako ya baadaye yataendaje baada ya maisha haya ya kawaida, utaendaje kule mbinguni kwa Baba, mambo yakoje? Soma kitabu cha Ufunuo. Ufunuo ndio itakuonesha maisha baada ya kifo chako, kama utakuwa umefanya vizuri. Kwa hiyo katika mgawanyiko huo itakusaidia hata unapochukua muda wa kusoma Biblia yako, usisome tu kama unaenda kusoma kitabu cha Kibanga, sio kama nani Kibanga, sio kampiga mkoloni, sio vitabu gani. Unajua naenda kusoma kitu ambacho kinataka kinijenge. Kuna mtu anatamani, anasema natamani kuwa kama apostle, natamani kuwa kama fulani. Sasa hiyo ndo nakupa password. Unapochukua Biblia yako, unapoanza kusoma, lazima ujue una target nini. Nataka nijifunze nini sasa hizi? Nataka nijifunze kanisa limezaliwaje na limepataje nguvu, naenda sehemu fulani. Nataka nitembee katika nidhamu ya kiroho, naenda kwenye vitabu fulani. Nataka nijue jinsi ya kuwa chini ya kufuata maelekezo na maagizo, naenda sehemu fulani. Lakini nikiwa na zile, nataka nijifunze kuhusu kuwa na nidhamu, kuwa na adabu, kucontrol hisia zangu vizuri, nenda kasome Mithali, Zaburi. Ile ndio utapata hekima jinsi ya kujizuia, kwamba wapi ujibu nini, ufanye nini. Aliposema kuhusu mabadiliko ya tabia hapa nini na nini, wewe soma vile vitabu Mithali sana, kuna hekima ya kutosha pale jinsi ya kuenenda kama kijana.